Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa watani wako Simba. Jana draw yao imetoka, wamerudi tena Morocco dhidi ya Wydad Casablanca.
Imeisha hiyo.
Wanasema mpira unadunda, wao wenyewe wana imani bado.
Mpira unadunda ndio, lakini sio kwenye maji. Mpira unadunda sio kwenye tope.
Kwa hiyo unasema safari yao imeishia.
Mpira unadunda sehemu kavu kavu. Mpira unadunda, wewe unaenda kwa Mwarabu yule yule bingwa mtetezi. Mtu katoa wachezaji 11 wameenda kucheza World Cup, wamefika mpaka nusu finali ya kombe la dunia.
Wanarudi nyuma, wanarudi nyuma kwenye historia, wanasema washaye kumvua ubingwa wa Zamalek.
Hakuna story, tunazungumzia current sasa hivi kwa kikosi chao cha kina Sawadogo, uende ukawapeleke ukacheze na watu waliocheza World Cup, wamecheza mpaka nusu finali ya kombe la dunia. Kaka, tusubiri aibu ya taifa. Na ndio hichi ambacho watu walikuwa wanawaambia mapema. Ukishaona una timu, tengeneza timu kimya kimya, umefika hatua makundi, pigwa ondoka. Pigwa ondoka, unalazimisha unalazimisha, utakwenda kupata aibu. Sasa wewe saa hizi inaenda kuandikwa rekodi. Robo finali mtu anapigwa nje ndani jumla ya goli 10.
Wewe.
Nakwambia mimi hii leo ishike. Robo finali ya Madunduka dhidi ya wale Wydad Casablanca, nje ndani goli 10.
Kitu gani ambacho kinakufanya labda kwa sababu umeona kwenye ile mechi juzi ya Raja
Timu hawana, sio kitu. Yani wewe angalia squad, angalia wewe muunganiko wa uongozi wao. Mpira hela shehe, timu ile utaiandaa kwa hela gani? Una kiongozi sijui Mangungu sijui takataka gani, yani hata ueleweki, uchafu mtupu. Watu ukiangalia kwenye benchi lao la ufundi hawana watu. Shekhe, nakupa mimi jambo dogo tu. Ulipoona uongozi wa Young Africans wamemuongeza mtu wa kusoma mchezo, wa kuleta takwimu baada ya mchezo, anausoma mchezo mpinzani ukoje, dakika 45 za kwanza zimechezwaje. Sisi tumemkosa Profesa Nabi kule Mazembe, si ndio? Kakosekana Nabi, kakosekana Aucho, kakosekana Juma Shabani, kakosekana Djigui Diarra, sawa bwana. Wamekosekana watu ambao wana maamuzi kwenye timu yetu, si ndio maana yake? Lakini tumecheza mpira mzuri na tumepata matokeo. Dakika 45 za kwanza, benchi la ufundi chini ya Cedric Kaze, sawa, watu wote wakina Yusufu pale, madokta nani, wote wenye akili kubwa ya mchezo, na yule bwana wa kusoma mchezo, wakausoma mchezo wakagundua kwamba bwana pale kuna sehemu ina mapungufu 1 2 3, ikipigwa mipira nyuma mabeki wakina Morocco kwa spidi yao wakiingia wakipiga mitungi goli. Imepigwa mipira miwili tu, chuma ya kwanza ya pili Bangala kaikosa. Tulikuwa tunapiga chuma mbili pale, Bangala kama uliona ile alikosa. Hiyo ndio Yanga Afrika. Sasa wewe pale kwenye benchi una Mgunda sijui, yani wana makocha si watano walisajili pale, makocha wanao makocha kabisa wanaosema wana makocha watano. Lakini kwa Raja wameshindwa kusoma mchezo nyumbani, wameshindwa kusoma mchezo ugenini, wanakula kula migoli kibao. Hivi sisi wewe kuna timu ya kutopiga nje ndani Afrika hii sasa hivi?
Kwa hiyo unapoitazama, kwa hii umesema wameshamalizika. Unadhani labda pengine walau labda wangekutana na Mamelodi Sundowns walau labda.
Pale ilikuwa hakuna timu yoyote ambayo una uwezo wa kucheza nayo. Ukishafika hatua za robo finali ni swala la wewe kutengeneza timu yako kuumana na mtu, sio kuomba Mungu kwamba nikutane na nani na nani. Ndio maana sisi tukakwambia sisi tunamtaka yote yoyote ambaye ataletwa mbele yetu, si aletwe, tupambane naye tuchukue. Maana sisi tunataka kombe. Sasa kama tutaanza kukimbia kimbia watu, sasa maana yake nini? Ukilitaka kombe maana yake wewe unapambana na yoyote atakayeletwa mbele yako. Wale wameletwa, sisi tunapambana nao, na wale wengine nao wameletwa, sisi tunapambana nao. Wao wamechagua mtu, wanataka kucheza na wametaka kucheza na Mamelodi. Mamelodi kampiga National Ahli 5 kaka. National Al Ahly 5. Wewe utamtaka huyo mtu? Wydad ndio yule balaa lake, ndio bingwa mtetezi. Watu kila siku wanakula chuma pale nje ndani. Huyu Raja alompiga Simba nje ndani. Kwa Wydad anakufa nje ndani kila siku kwenye ligi, mechi ya kwanza raundi ya kwanza kala chuma 4. Huyu Raja Casablanca. Sasa wewe utaombea ucheze nayo? Tufanye mkatae kama ukamtaka Esperance de Tunis. Unamtaka vipi? Achana na hizo habari kaka, wale madunduka warudi tena polini, watengeneze timu, wanunue wachezaji wa hela nyingi, wachezaji ambao wanaweza wakawalipa kweli kama wachezaji wanaolipwa na Yanga. Hivi wewe mimi nina Musonda, wewe na watu wako matakataka na sawa ndogo, niambie mimi dabi haina mwenyewe. Dabi haina mwenyewe vipi? Mechi 10 saizi hapa amepata matokeo mechi ngapi kwa Yanga? Kama dabi haina mwenyewe. Dabi ina mwenyewe kaka. Dabi ina mwenyewe. Nikutolee mfano wa dabi 5 duniani zenye wenyewe. Barcelona na Espanyol di dabi. Ina mwenyewe haina? Inayo. Sasa hivi nikizungumzia dabi ya Arsenal na Crystal Palace na QPR, Arsenal na Nottingham Forest, zote dabi hizo zina mwenyewe hazina mwenyewe? Zinazo mwenyewe. Nani mbabe?
Arsenal Gunners, si ndio maana yake? Liverpool na Everton sio dabi. Ina mwenyewe, ina mwenyewe. Inayo mwenyewe. Yanga na Simba sasa hivi dabi ina mwenyewe. Yanga ndo mwenye dabi. Anaishinda kila mechi kwenye mechi 10. Madunduka mpata matokeo kwenye mechi moja. Hakuna mechi tena hapo.
Wengine wanasema sasa hivi gari limewaka, wapo kimataifa huko, wameshawasha moto, wameshajipata.
Gari halijawaka, wamecheza na timu za ovyo. Gari halijawaka. Kama gari limewaka shehe, tumewaacha alama ngapi kwenye ligi mpaka sasa hivi? Kama kweli gari limewaka, gari limewaka kwa nani? Si tumeona amecheza na Raja juzi tu hapo. Onyango anavuta jezi.
Alafu
Anazalisha magoli matatu kwenye mechi moja beki. Gari limewaka, una beki ndio Onyango. Gari limewaka. Gari limewaka, unaruhusu migoli yote.
wanasema wamekutana na wakubwa wenzao ndio maana wamewasumbua sana.
Kuna cha ukubwa wenzao yule Raja kwanza kule kawaida sana. Ngoja nikwambie, katizame msimamo wa ligi kuu ya Morocco sasa hivi. Sawa? Kaitizame vizuri. Anayeongoza ni FAR Rabat. Raja kaachwa kwa alama zaidi ya 11. Casablanca Raja. Gari limewaka, Raja kakupiga 3. Nyumbani kakupiga 3, ugenini goli 6. Knockout stage hujaondoka hapo. Sasa gari limewaka kwa nani?
Godi
Kama gari limewaka labda kwa Mtibwa Sugar.
tubakia hapo hapo kwanza kwa.
Sio mchekea. Kwanza nikwambie sio mchekea. Rivers United ni timu nzuri kwa sababu na wao wako kwenye hatua ambayo sisi ambayo tunatamba tuko hapo hapo kwenye hatua ambayo tunafanana. Kitu ambacho kimesababisha kushangilia ni yale matukio ambayo yalitokea kwenye mchezo wetu uliopita dhidi yao tulivyocheza nao. Unajua tumecheza na Rivers katika mazingira magumu mawili. Mazingira ya kwanza tulicheza na Rivers tukiwa ligi ya nyumbani haijaanza. Wachezaji wengi hawajapata combination, tulikuwa tunaandaa timu ya kushindana. Timu ambayo tulikuwa tunaiandaa ya kushindana ndio hii ambayo sasa hivi inaonekana ina ushindani. Kwa hiyo tuliiandaa ile timu ikiwa bado haijapata combination ya pamoja. Tukakutana na Rivers wakatufunga. Lakini wametufunga kwenye mazingira ambayo tulikuwa tunacheza kwenye mazingira ya COVID, wachezaji wanazuiwa. Tulimkosa Fiston Mayele, tulimkosa Khalid Aucho nakumbuka, na tulimkosa nadhani walimgomea hata Djigui Diarra, lakini akacheza Bangala pia tulikuwa hivyo hivyo, bado hatukupata combination nyingi na mazingira ya COVID. Walituondoa kwenye mashindano na wakitamba katika utemi mwingi. Walitamba kwenye utemi wa kutetea ukorofi nyumbani kwao, mazingira ambayo mpaka tulibadilishia nguo kwenye pitch. Yani haikuwa sawa. Haikuwa sawa, yani walituletea utata mwingi. Uzuri wameletwa kwenye utayari ambao tunaanzia mechi kwao, watakayoyafanya, watakachokifanya tunaanzia kwao, alafu tunamalizia Benjamin Mkapa Lupaso, dimba ambalo ukija ukitukuta na shangwe letu uchomoki. Kwa hiyo tulichofurahia sio tu kwa viongozi na mashabiki, tumefurahi kuletewa mtu ambaye tunastahili kumlipizia kisasi. Sisi kisasi tulichompa Mazembe cha kutufunga.